Wa jana dabi ya Kariakoo, wenyeji Simba wakipoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Young Africans. Tuliona moja kati ya viongozi wakubwa ndani ya Simba akionekana kama kuna lawama anazitupia hivi kwa golikipa Kamara katika mchezo huo wa jana. Kwanza tuanzie kwa ulivyouona mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini pia tuzungumzie kile ambacho amekizungumza kiongozi wa Simba, maana wengi wameanza kupata mashaka na kuona ya kwamba huenda ikaleta tatizo kubwa zaidi hasa hasa kwa wachezaji, kwa kiongozi mkubwa kama yule na kutoa kauli kama zile hasa hasa kwenye mitandao ya kijamii.
Mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini niseme tu kwamba kulikuwa kuna makosa yametokea kibinadamu ambayo yametuaffect sana sisi mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, kutokana na gemu tuliidhania sana na gemu tuliitawala sana, tulicheza vizuri kwa sababu ukiangalia kwa mchezo wa jana tulivyocheza, kikosi cha kilichocheza na Ngao ya Hisani na mpira ulivyochezwa ni tofauti na grade ya jana. Grade ya jana ilikuwa juu, wachezaji walikuwa na tempo, walimwaga jasho, walifuata maelekezo ya mwalimu. Lakini isiyokuwa bahati nzuri, tunasema kwamba ni maelekezo au ni utashi wa njaa za watu umepelekea tukanyimwa clear penalty ambayo imeonekana Kibu Dennis Prosper akipigwa rafu na Chadrack Boka akiwa na Ibrahim Bacca, na nyingine alipigwa na nani huyu mtoto wa Kizanzibari huyu Mudathir Yahya, lakini yule mtu wa macho hakuziona, akazivungia kwa sababu ni mtu tu ambaye anataka sifa, ni mtu ambaye ameshapewa dusko, akaifinyia, akajidai na maamuzi na kutafuta faulu zake ambazo hazina maana yoyote, kasababisha sisi tukafungwa goli ambalo la kizembe. Kitu chengine, mpira ulitoka nje, lineman alikuwepo kabisa, na yule yule lineman akuonyesha ushirikiano baina ya zile penalty. Naweza nikasema sawa, ile penalty ya Mudathiri ile ambayo ilipaswa ile penalty Mudathiri alivyocheza rafu, sawa, refa akuwa karibu kwa sababu alikuwa yuko migongoni mwa wale wachezaji, lakini kibendera, mshika kibendera si ndio alikuwa yuko kwenye angle ambayo inaonekana, angeweza kumsaidia nani? Yule kwa nini Kayoko mtu wa macho, umeona, angeweza kumsaidia ile nini ile pale faulu. Lakini kilichotokea, wana Simba tumenyongewa fauli zetu, na ile faulu ambayo haieleweki ile ilikuwa pale, ukajefa kabutua mpira ikaambiwa ni faulu, ikaenda kasababisha nini goli, ambapo Kamara aliutoa ule mpira ukadundia nje. Ilipaswa ile kibendera anyoshe nini, ile sio goli kwa sababu mpira anafanyaje umetoka nje, lakini kwa sababu ni timu ya watu wa nini, watu wa Dusko, ndio yale matokeo uliyoona, lakini mpira ulikuwa mzuri na nini. Hivyo tunafanyaje? Tunafanya soka letu aliendelei, tunafanya soka letu linadometiwa, yani wanadometi kwamba ilionekana timu moja ndio inamiliki kwamba huu mpira Tanzania imeshika. Yanga ni timu ndogo tu, Yanga ni timu ya kawaida, haiwezi ikasema kwamba imfunge consecutively mara 4 Simba Sports Club. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Simba alikuwa na asilimia 70 ya kushinda ule mchezo, aidha kama alikuwa ni draw au kushinda ule mchezo, kwa sababu alicheza vizuri, lakini tu ilionekana kabisa kwamba hawa jamaa watatoka draw na malengo yao hawa jamaa pite pointi nyingi, wakatafuta la kulitafuta, tukasababishiwa pale fanyaje kufungwa lile goli. Hiyo ndio ilikuwa jambo letu jana.
Kwa hiyo jana mmezulumiwa, watakusema hivyo Zinho.
Tulikasirika sana. Tumezulumiwa, na sio jana tu, ndo kama kawaida yetu sisi tuna bahati mbaya sana na marefa yetu wa ndani, kila anayopangwa inakuwa ni shida. Ni hiyo watu wanasema tukikosa cha kusema tunalalamikia marefa, tuseme nayo haki. Ball technology tulisikia sijui tutaletwa VAR, sijui Azam wameleta, lakini mpaka leo hiyo VAR tukuiona kutumika. Bora ingetumika hata mechi hiyo ya dabi jana, tukaona kwamba yule mwamuzi anaenda kuangalia matukio, umeona, lakini akafanyaje? Hatukuona hiyo hivyo hiyo nini marudio la tukuona haki ikatendeka, tukasababishiwa sisi tukafanyaje? Tukapoteza pointi 3 ambazo hazikuwa hata na muhimu kukosa pointi 3 mechi ya jana.
Baada ya mchezo kumalizika kama nilivyoanza hapo awali, kiongozi ndani ya Simba Clatous Magoli, mmoja kati ya kiongozi ambaye ana heshima kubwa na anaaminika mno na wana Simba, alionekana kama kumuita golikipa Musa Kamara mara tatu, Kamara, Kamara, Kamara. Alafu baada ya hapo akamalizia kwa kuandika asema kwamba nitazungumza muda mfupi ujao, yani soon atazungumza. Leo asubuhi akaposti tena katika peji yake ya Instagram akasema ya kwamba msizanie kwamba jana nilikuwa nina hasira baada ya kufungwa, nitazungumza.
Unadhani kwa nini kiongozi wa Simba alizungumza maneno hayo na hasa hasa alilitaja jina la golikipa Kamara? Unadhani ya kwamba pengine aliona kuna makosa makubwa ambayo kipa kayafanya katika mchezo dhidi ya Yanga, labda yeye ndo amehusika kwa asilimia kubwa Simba kufungwa, na ndio maana kiongozi akaja na hayo ambayo ameandika katika peji zake?
Yote inawezekana na hatujui 100% mzee wetu kamaanisha nini, kwa sababu mpaka akasema nitaongea, nitazungumza kwamba sisi sio Mfalme Njozi, tukajua kwamba kitu gani anachotaka kufanyaje kukimaanisha. Na huko kumuita mara tatu ni kweli game watu wengi imewauma, na kutokana na ule mpira alikuwa haikupaswa ndani yule Kamara au utoi kama vile au aunyaki, kwa sababu Kamara tunamjua Pimpin Kamara ni spider, na spider wetu anapenda sana kuishika mipira na ni jambo la kawaida, alikuwa ni inawezekana kushika kwa sababu ni mechi ya jana ilikuwa na mvua na mpira ulikuwa unateleza sana. Kwa hiyo bahati mbaya ikatoka mpira umedunda, ndio hivyo. Ndio maana akamuita mara tatu. Kwangu mimi ni kuonyesha tu kwamba msisitizo kwamba watu wameumia sana na kile kitendo kilichotokea, lakini kwa namna nyingine sijajua mwenyewe amemaanisha, kwa sababu yule ndo kiongozi na yule ndo anayejua na wale yule ndo anayesajili nani hawa wachezaji, anajua kwamba huyu mchezaji ni tatizo gani au kitu gani. Lakini kama yeye tu mzee wetu asituweke kwenye blank, anatakiwa atuambie, kwa sababu sisi wanachama mpaka sasa hivi anatuweka njia panda. Aongee tu ajue kwamba ni kitu gani kilichotokea au ni kitu gani kinachomsibu kipa wetu. Inaweza ikawa pia anamuita, inaweza ikawa pia upande wa pili washampiga misumari, maana ile ni timu ya nini ya Vigwagula, inaonekana kabisa na inafahamika. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo tusubiri tu, akishatoa hayo ndio baadaye mje tena mnioji mjue kwamba mzee wetu amesema kitu gani. Lakini kwangu mimi sitoweza kutolea ufafanuzi kwa sana kwamba mzee wetu alimaanisha nini.
Unaweza kusema kwamba labda pengine kuruhusu mabao mawili katika mchezo dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa KMC pamoja na kufungwa goli ambalo lilionekana kabisa mpira ulikuwa unatoka nje katika mchezo wa derby dhidi ya watani zako Yanga. Hiyo ndio imeleta hayo yote kwa kiongozi kuzungumza hizo, lakini pia baadhi ya mashabiki wa Simba wengi wameonekana kama kuanza kuingiwa na mashaka na mlinda mlango Musa Kamara pamoja na hizo mechi mbili ambazo nimekuzungumza dhidi ya Coastal na hii ya derby dhidi ya watani zako.
Niweze tu kusema kwamba tusimtie nini tu kumfrustrated yani huyu kipa wetu, kwa sababu ukiangalia kipa ni mzuri. Kipa angeamua kufanya hivyo angetuua kwenye mechi na Al Ahli Tripoli. Ilikuwa kuna goli Mabululu anafunga, si angeachia tukafungwa tuka qualify. Ile ni kawaida, hakuna kipa asiyefungwa. Hata huyo anamtaja sijui Jugu Diarra sijui nani, huyo pia anafungwa. Tarik Sefu yule alimfunga goli la mbali, alitoka kabisa pale Chamanzi. Wanacheza sijui ilikuwa ni Ruvu sijui ile JKT Ruvu kitu kama hicho. Alipiga goli la mbali na akamfunga na yule kipa wao unaosema Mdaka Mishari. Kwa hiyo ile ni kawaida tu kufungwa, makipa wanafungwa. Andre Onana anafungwa Man United na anapigwa goli 5, anapigwa goli 4. Hiyo ni kawaida kwa hiyo hamna kipa asiyefungwa. Mnapofanya maki mbaya wa mabeki, mnapofanya nini, kwa sababu kipa anatoka kwenye zoni ili aokoe. Kuna mipira mingine ambayo inakuja anaokoa, mbona hiyo mnamsifu, lakini ile ambayo ametoka tu kwa bahati mbaya amefungwa, ile ni kawaida, kwa sababu sisi inaonekana sio tu Kamara, wachezaji wote siku ile walicheza vibaya, yaani game walidharau na wakacheza vibaya. That's why ikatokea matokeo yale 2-2. Kwa hiyo tusimlaumu tu kipa wetu, tumpe support, tuangalie tu mechi zijazo zitakuwaje, kwa sababu hakuna kipa asiyefungwa. Huyo huyo anayemuita Mdaka Mishara alifungwa goli 3 na Abdul Suleiman Sopu. Je, wao wangefanyaje? Na ilikuwa ni finali. Yaani hiyo ni historia ambayo haitakuja kuvunjika kwamba katika hili taifa letu kipa ambaye alifungwa na mtu mmoja goli 3 ni Diarra. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Akaja tena kwenye ligi kuu akakutana naye akamfunga. Kwa hapo tunaweza kumshtumu kwamba yule akikutana na huyu kwa nini anamfunga. Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo tusimtie tu.
Baadhi ya wachambuzi wanakuambia kwamba kwa kitendo ambacho wanakifanya viongozi ndani ya Simba ya kwamba matokeo yakiwa mabovu wanatupia lawama wachezaji. Tuliona katika derby ambayo Simba imepoteza kwa kufungwa mabao 5-1 dhidi ya watani zako, lawama nyingi zilitupiwa kwa wachezaji, wakina Inonga, wakina Chama, wakina Che Malone Fondoh, walitupiwa lawama nyingi mno, wakina Ntiba kipindi hicho. Lakini jana tu mnafungwa moja, linatajwa jina la Musa Kamara. Hiyo wanazungumza kwamba mnaenda kuwatoa mchezoni na kuwavunja moyo wachezaji wenu kwamba
Ngoja nikwambie, hatukumvunja mchezaji moyo. Hiyo ni kawaida, ni hasira tu ya mashabiki, na yule ni kipa wetu. Na wale ambao waliofungwa goli 5 wale, Maduka alionekana, mengine amehamia upande wa pili. Yale ni kawaida, lakini kwa mchezo wa jana Hukuona mtu kafunga goli 5, kila mmoja unamuona anajituma, wachezaji wanacheza vizuri, unaona kabisa wanafuata maelekezo ya nani? Ya mwalimu. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu yetu ni nzuri, wala hakuna timu mbovu na hakuna timu isiyofungwa. Timu itafungwa ita nini, na bado ligi zipo mechi nyingi. Huyo nyuma mwiko hawezi kucheza mechi zote asiseme asifungwe au asidraw. Lazima mwiko nyuma atadraw tu na atafungwa. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kuna muda itafika kwamba tuwe tunawasupport wachezaji wetu. Hawa sio maduka. Hawa ni wachezaji ambao wanajitolea, wanavuja jasho, na sio sawasawa na wale wachezaji ambao walikuwa ni maduka, unaona kabisa hawajitumi, unaona kabisa katika mpira. Jana unaona kila mmoja anavuja jasho, kila mmoja anajituma. Hiyo ndio ilikuwa Simba tunayoitaka. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwape nini? Tuwape moyo, tuwaunge mkono tu wachezaji wetu ili baadaye waweze kufanyaje? Waweze kucheza vizuri na timu yetu iweze kushinda vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi tu siwezi nikamlaumu mchezaji yote, ni gemu na goli kama unavyoona tulijifunga ile. Hamna mtu aliyepiga kwa kusema kwamba goli lao labda huyu mchezaji amefanyaje, no. Ni mpira umepigwa, umeenda umegonga, umejifunga, bahati mbaya hiyo ilikuwepo hivyo. Kwa hiyo Hajatuumiza tu, ile ni bahati mbaya tu imetokea.
Kevin Kijiri kawaumiza. Anakwambia aliona vibaya goli akizani anafunga kwake, kumbe anajiweka.
Hiyo sema yeye mwandishi. Kwa hiyo sisi Kijiri hatujamsikia hiyo.
Bwana Zinyo, shukrani.